So kuchezea chumbani, bora klabu talewa, ita mpaka majirani. Naona kama unachelewa, so kuchezea chumbani, bora klabu talewa, ita mpaka majirani. Mbona wewe unachelewa? Wapigie meko mabatini wa Ilala shafika, Wabugarika Magomeni na vinywaji washaweka, wapigie keko na Tandika Wageita shafika, wote Waigoma Kiomboi na vinywaji washaweka. Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma. Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma. Nikipiga tungi na hisi stress zinazima, ladha ya mirungi ngada mini kale na dina. I wish kesho ndo ingekuwa kama jana, nisilale na mastress ya mapenzi ya lazima. No, ninaye mmoja nataka kucheza naye tena, sitaki mwingine wakuja kunibabaisha. I wish kesho ndo ingekuwa kama jana, nisilale na mastress ya mapenzi ya lazima. Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma.
Magoma ya kuchoma, basi twendeni.
Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma.
Yeah, everybody wanna see what I said, I said. Shake body, shake body, this is how we do. Yeah. Kila siku kwetu pale, life is passport size. Joshole, lishoboke, agale shole, weka di play. Napenda unavyokatika katika, juu mpaka chini unanidabika dabika. So lazima mpaka Friday, so lazima Friday. No touch, I give some more. Pembeni shemeji Nicole na Carnival. Kila moja ndani ya nyumba na bang, na kama jui basi yo wizi in the house.
Kuna wengi wapo wale wa kufanya usichoke, wapo wa makalio kontena, kamata viuno msivunje chaga, iwe biringe bayoyo bayoyo bayoyo, zile kachiri kusaga ayoyo ayoyo, wapigie Sinza na Nyegezi wakunduchwa shafika, Wasoweto na Kirumba wanangwana shafika, wapigie Chato na Tabata Wakasulu shafika, Wamtombezi na Lamboto wa Mbagala shafika. Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma.
In the house, we back.
Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma.
In the house, yeah, yeah. We back, Nation Sound. Big of coming out tonight.
Tukaruke mangoma,
Boy Wiz in the building right here.
ni minyama ya kuchoma.
Rega the one in the house, man.
Tukaruke mangoma,
No got touch. Yeah.
ni minyama ya kuchoma.
Come and touch his records vile. How's it? I'm an in Mekayo.
Sana baby wangu.
Hata mimi pia nimekumisi. Ndio.
Nimefurahi sana siku ya leo.
Yaani unishinde mimi jinsi nilivyofurahi.
Okay, vipi lakini mambo yanaendaje huko?
Mambo yako poa. Hao wadogo zako wako wapi? Nataka wanijue.
Utawajua tu mpenzi wangu. Sema wale ni vichaa wale, wanapenda sana mademu. Hasa ule Bachu ule, anapenda sana kubadilisha wanawake. Kila siku lazima alete demu mpya.
Maji fuata mkondo, maana hata wewe ndivyo ulivyo.
Hapana, mimi siko hivyo kabisa. Kwani huniamini?
Kama wadogo zako wako hivyo, unaamini mimi nitakuamini vipi?
Hapana, mimi siko hivyo bibi wangu. Mimi nakupenda wewe. Kwani huniamini wewe? Mimi nakupenda wewe.
Asante.
Vipi leo? Leo utalala au na leo unaondoka?
We, leo hatoki mtu hapa.
Karibu Sina. Hapa ndo nyumbani kwangu. Naishi na ndugu zangu na ninawahudumia mimi kwa kila kitu. In short ni kwamba wananitegemea kwa kila jambo, yaani mahitaji yao yote nayatimiza mimi.
Una nyumba nzuri sana Bachu, siwezi kukuacha.
Hata mimi Sina, sifikirii kabisa kukuacha kwa sababu wewe ni zaidi ya neno mzuri. Naweza kusema kwamba wewe ndo kiboko yako, yaani unanichanganya na kunivuruga hatari. Karibu keti.
Asante.
Sijui umewekewa nini huko chini, maana uniishi hamu.
Sikushindi mbwa wewe, maana jongo wako anapanda mtungi hatari, yaani sitamani hata kuondoka hapa. Alafu hivi hapa unaishi na nani?
Naishi na ndugu zangu wawili, wote wananitegemea kwa kila kitu. Ni maskini sana, nimewatoa kijijini nimewaleta mjini kuwafunza maisha.
Amani, nilikuwa naomba unipatie geto. Si unajua nimekuja na mtoto mzuri yule pale. Dakika chache tu mimi nachachua chapo afu nakimbia.
Da, mwanangu leo umelala na bundi, hauna bahati kabisa. Mimi mwenyewe nimepoa niliopolea. Unajua nini? Kama vipi mcheki bro bali. Muombe angalau dakika 5. Unaua fresh. Fanya hivyo.
Vipi?
Fresh bro. Samahani kidogo. Siku ya leo nipo na shemeji yenu hapo sebleni. Kwa hiyo nilikuwa naomba japo dakika 30 tu nimalizane naye afu then mimi naondoka.
Kwa nini usimwambie Simon?
Brother, Simon nimetoka kuongea naye muda si mrefu. Na huwezi kuamini, siku ya leo na yeye mwenyewe Simon ameopoa. Kwa hiyo nimekuwa sina namna kwa Simon.
Pigia hapo sebleni, kwani shida nini? Kwa sababu sidhani kama itawezekana huku kwangu. Kwa sababu hata mimi leo nina shemeji yenu. Na huyu shemeji yenu ninamheshimu sana. Kwa hiyo sidhani kama itawezekana. Nahisi umenielewa.
Bachu, mi mbona sikuelewi? Twende basi chumbani mwenzio namna wewe.
Sikiliza Sina. Subiri kwanza tuangalie movie kidogo. Alafu baada ya hapo tutaenda chumbani.
Movie ya nini bana? Twende kwanza chumbani mwenzako na upwiwi. Ndo kanipisha ya mara ya kwanza.
Najua Sina. Hii movie naikubali sana. Ikiisha tu tunaenda chumbani. Sawa.
Movie ya nini babu, twende chumbani mwenzako mimi nanyege. Ah.
Nisikilize Sina, mimi naona hata hapa mazingira fresh tu, tunaweza tukamalizana hapa hapa, na kama unaona labda hapa sio sawa, kama vipi twende chooni?
Bachu, mimi sio mwanamke wa aina hiyo. Wanawake wanaozungumzia hapa ni mademu wa mafungu, lakini sio mimi.
Lakini Sina, huku ni kuoneana ujue. Hivyo unajua umeshatumia vya kwangu vingapi? Na leo hii umetumia gharama shilingi ngapi? Unalijua hilo?
Bachu, haijalishi, sijatoroka, tumeondoka wote. Halafu umesema nyumba ni ya kwako, iweje ukose maamuzi?
Nisikilize Sina, kama vipi twende guest basi my dear.
Yaani hapo unazidi kunivuruga. Afu Bachu, kumbe malaya sana eh?
Sasa umalaya wangu unatoka wapi hapo? Ina maana kukwambia twende guest ndo unaniita mimi malaya?
Ndiyo, fuska yoyote kimbilio lake ni gesti, na mimi siendi.
Lakini Sina.
Nimemaliza, sitaki maneno.
Greg the one. Sila. Wale wote wakubeti wakuchati, wengi ni matapeli, tena huja na vinoti na visenti, hutokea gambali. Usifanye kashindwa kupenda, nikajutia moyo, ni maradhi kuachwa ni shida, wataniona poyoyo. Usifanye kashindwa kupenda, nikajutia moyo, ni maradhi kuachwa ni shida, wataniona poyoyo. Oh, mimi na wewe, oh, mimi nawe, oh, mimi na wewe, oh, mimi nawe, mimi nakudeku, ukinipenda mimi najiseti, mimi nakudeku, ukinipenda mimi najiseti, mimi ndo yule yule, sibadiliki, utaniua bure.
Sikiliza Simon, tokeni basi japo dakika chache tu na mimi nimalizane na ule mtoto pale. Mimi simalizi muda mwingi, yani dakika chache naondoka zangu. Tafadhali dakika 5 tu nipe.
Mwanangu unazingua, hii room yangu sio guest. Tuheshimiane mwanangu.
Leo hii Simon, siku zote si unanipa ghetto fresh tu. Kwa hiyo leo unaniwekea mikazo, sio? Sikiliza Simon, yani hapa nilipo sielewi chochote. Nimeshapakaza mkongo, yani misuli yote inauma. Mishipa yote haina kazi bro. Dakika chache tunakuomba, dakika chache tu mimi naondoka.
Sawa na kwa kadi moto wakati ndege bado hujamnasa. Pambana na hali yako. Mimi hapa nishapiga raundi ya kwanza. Ndo nipo najiandaa hapa nasubiria second half.
Simon, nakuomba.
Dokoa. Dokoa. We dokoa. Dokoa. We dokoa. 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 Embo amka bana. Dokoa. Wewe. Hebu amka basi. Dokoa.
We Dokoa, Dokoa, we Dokoa, suku aje kwa watu jamani. We Dokoa, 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 amka bwana, acha masiara, usife wewe. We Dokoa.
Nitafanya nini mimi mamangu?
Wewe mbona sikuelewi? Wewe unasema nyumba ya kwako?
Kwani shida iko wapi? Nini kimebadilika hapo? Au kipi unachokiona cha ajabu? Ndiyo ya kwangu.
Nimekusikia kwa masikio yangu haya mawili. Unaomba chumba kwa rafiki yako.
Mimi sio kwamba nilikuwa naomba chumba. Mimi nimezungumza vile kwa sababu huyu jamaa kule ndani ana mwanamke. Kwa ili niweze kumtoa alafu nisimharibie, lazima na yeye nimlinde. Na yeye pale anaongea vile kwa kujilinda yeye. Ila hii nyumba sio ya kwake, nyumba ni ya kwangu. Na nimeshakwambia, mimi naishi na ndugu zangu na wananitegemea kwa kila kitu. Yaani kila kitu kinachofanyika humu ndani. Hii nyumba ni ya kwangu, kila kitu kilichomo humu ni cha kwangu. Hawa wote wananitegemea mimi kwa kila kitu kama nilivyokuambia.
Kwanza uniambia siku hizi nyumba yako ni guest.
Nyumba yangu sio guest. Nyumba yangu ni nyumba kama nyumba zingine. Tena inaheshimika sana. Ila huyu bwana yeye ni kijana. Alafu hii chumba chao waga wanatumia chumba cha huku. Alivyokuja kwa sababu mimi sikuwepo, kaingia kwenye chumba changu.
Umeona? Halafu sasa ni ndugu yangu, mimi nitamtoaje? Ni lazima kuna muda nikubaliane naye. Kwa hiyo hapa nilichokifanya ni yeye kumwambia hatoke kwenye chumba changu aende kwenye chumba chao, aniachie na mimi niweze kurelax na mtu wangu. Umeona? Na nisikilize vizuri, hata ili jambo nililozungumza kuhusu mimi kukupakia mkongo, mimi nimezungumza tu ili kumpressurize aone kwamba na mimi nina uhitaji na chumba changu, kwa sababu hii nyumba ni ya kwangu. Yeye kaingia kwenye chumba changu, nisipomwambia hivi, nakwambia huyu anakaa mpaka kesho. Mimi namjua huyu, anaweza akajua kabisa sina uhitaji na hiki chumba, kwa sababu nyumba ni ya kwangu, kila kitu ni cha kwangu, na wao nimeshakwambia wananitegemea. Lazima na mimi niwapressurize waniachie nyumba yangu, lazima na mimi ni relax. Hivyo unafikiri nisipomwambia hivyo itakuwaje? Umenielewa vizuri? Leo. Naomba uniamini, alafu kuwa na amani, sawa? Usijali mimi.
Niamini mimi hapa.
Semi. Semi.
Sina. Hivi unajua hawa ndugu zangu nimewadekeza sana, yaani wanaishi wanavyotaka wao. Just imagine, nyumba ni ya kwangu, chumba cha kwangu, lakini angalia tunavyopata shida sasa hivi.
Wewe naomba uache kuzingua.
Sha mambo.
Poa vipi?
Fresh. Bachu, umeniona shemeji yako?
Brother, swali gani hilo?
Hayupo ndani, ndio maana nimekuuliza.
Mimi naona kama unaniuliza kwa kunitega brother, kwa sababu si tumekaa hapa muda mrefu na hakuna mtu tuliyemuona akikatiza mbele yetu. Alafu unajua nini bro? Naomba unipatie dakika chache tu. Mimi naingia chap, napiga kidogo natoka. Wakati wewe unahangaika na kufanya ufumbuzi wa shemeji, sisi kila kitu tutakuwa tumemaliza, kila jambo litakuwa limekaa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo. Au unasemaje Sina? Hii imekaaje kwa upande wako mama?
Bachu, usifikiri kila kitu ni kufa kufahamu. Kuwa makini sana.
Unajua.
Haya si makusudi unanifanyia Doko. Kama ulikuwa uko sawa ungesema leo mimi siko sawa. Mimi nisingekuchukua na kukuleta kwangu. Kwa nini umefia humu sasa?
Kanga yake iko hapa. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sikia Sina, mimi naomba tumalize tu hapa kwenye kochi. Niko vibaya mwenzio, naomba unitizame. Siko vizuri, hali yangu ni mbaya. Please nakuomba. Unajua Sina, hakuna kitu kizuri au mapenzi matamu kama ya kwenye kochi. Yaani jaribu hata kuwafikiria wazungu kwenye kochi wamo, bafuni ndo usiseme. Mimi nahisi tungemalizana tu hapa hapa, yaani wewe mwenyewe utaenjoy. Please. Huko kitandani wanaendaga kulala tu. My dear, ukienda kusex kitandani huko ni ex zinafanyika huko. Mimi naomba tumalize hapa.
Hebu usinishike.
Sasa kwa nini nisikuguse?
Hivi Batu, kazi ya chumba ni nini?
Sina. Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe huelewi kazi ya chumba ni nini?
Ndio.
Kazi ya chumba sikulala.
Basi twende tukalale.
Basi sawa, ninakuelewa.
Sina. Sina. Nimekukuta sina. Sina. Nimekukuta lakini. Sina. Sina.
Naitwa Shava Kinelo, natokea Kingbale Barbecue. Nimeleta chakula, nyama choma safi inayopatikana kwetu. Nipatie pesa.
Unajua kinachonishangaza ni wewe umeingiaje, kwa sababu pale geti limefungwa.
Hupaswi kujua nimeingiaje. Mimi ni zaidi ya binadamu.
Una shida gani?
Samahani, nilikuwa naomba umwambie brother Bale yule mtu aliyemwagiza chakula yuko hapo nje anasubiri pesa yake.
Hayupo.
Shem, embu acha dhihaka basi. Hivi unajua Bale ametoka hapa muda si mrefu na amekuja kuniulizia kuhusu yeye. Alivyorudi ndani sijamuona akitoka tena. Sasa unasemaje hayupo?
Wewe mbona sio mwelewa? Pita, nenda kaongee naye. Haya, umemwona? Si nilikwambia hayupo? Na sio hayupo tu, hatukuwepo. Washenzi nyie.
Chezea chumbani, bora klabu talewa, ita mpaka majirani. Naona kama unachelewa, so kuchezea chumbani, bora klabu talewa, ita mpaka majirani. Mbona wewe unachelewa? Wapigie meko Mabatini wa Ilala shafika, Wabugarika Magomeni na vinywaji washaweka, wapigie keko na Tandika Wageita shafika, wote Waigoma Kiomboi na vinywaji washaweka. Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma. Basi twendeni wote tukacheze tukaruke mangoma, shida ziacheni, pombe mitungi ni minyama ya kuchoma. Nikipiga tungi na hisi stress zinazima, ladha ya mirungi ngada mini kale na dina. I wish kesho ndo ingekuwa kama jana, nisilale na mastress ya mapenzi ya